Alexander TV for professional update.
Alikuwa anatumia mshiko nini, nanunua mavazi, mshiko nanunua kiatu chochote kile. Sasa ikafika kitu, si unajua ikizidi sana inakuwa too much. Sasa ikazidi ikawa jau. Sasa mwisho wa siku aka kila muda akinipigia simu, yani ni call tu, video call. Sasa namwambia mambo gani? Hata toka tu bafuni kwenye kanga, kupokea simu video call, nikajua huyu anataka mzigo huu. Nikaona ni ubanie nini, si unajua tena, na funguo nikatupia kwenye choo. Sasa hivi akupata mzigo ya.
Umeachana naye? Hakupata.
Ila kuhusu swala ya Ashanti kaushia. Sasa hivi ni Lilian Queen yupo kwenye chata kuhusu swala ya Ashanti, apambana yeye Mardin, sio masuala kufuatilia mtu wangu bro. Ya ndo kama hivyo.
Akae mbali na mtu wako.
Akae mbali kabisa na mtu wangu, nampenda sana. Nisema hapa kuna mtoto wa mtu, yani mtoto wa mama mkwe, yani au basi kauteka moyo wangu, yani kiasi kwamba mpaka akiniwekea yeye na hela hapo. Mimi naacha hela sasa hivi namfuata tu yeye, si unajua tena.
Mtoto nani huyo? Mtoto wa mama mkwe ya Lilian? Nani?
Brother, sio lazima niweke public. Kuna ambea kule wacheki walivyo na visheni vya Bukujelo. Si unajua tena. So yani ni HB wa maana hapa kambini hakuna kama yeye. Na nikiwatajia naye hapa nadhani kila mtu comment atadondosha hapo chini. Oh, hujui kuchagua ila sio shida zako.
Ndio tunataka tumjue sasa nani.
Mimi sema tu anaitwa
Ebane, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakani, upande shabo upande chuma, ukistuka mfupa ona. Na siku ya leo kwenye screen za Alexander TV Online niko na ile ile PC hapa nyumbani kwetu. Hapa namzungumzia PC of million 90 au vipi? Mmoja kati ya mapiskali ambao ni wakali wa rembo pia kama ambavyo unavyomuona leo kwenye screen za Alexander TV Online na kuja kupiga naye mastori mengi tu, lakini pia Alexander TV Online tunakuletea moja kati ya taarifa ambazo ni za moto sana, taarifa pambe, taarifa za moto moto. Siku ya tarehe 14 mwezi wa pili, usiku wa wapendanao duniani, Alexander TV Online tumekuandalia bonge la pari ambalo linakwenda kufanyika maeneo ya SD Corner. Wapendanao inatakiwa siku hiyo wawepo, tunasema ni usiku wa Adamu na Hawa na masingo na usingo wao, lakini pia hata kama upo single unakaribishwa uje uenjoy na wasanii wako hapa nyumbani kwetu. Tunakwenda kufurahi, tunakwenda kuenjoy kwa pamoja. Inakuwaje?
Shwari.
Mishe zikoje?
Siko poa baba.
Kama kawa.
Barida.
Show kali.
Utopolo tu, unajua tena.
Utopolo ndo nini?
Au basi kaushia tu watoto wasisikie.
Watoto wasisikie.
Yeah.
Kuna watoto wanasikilizia sana huko.
Ya kama wewe naona sikio imepauka hiyo mimi sielewi.
Kuna watoto wanasikilizia huko, masikio yamepayuka.
Yeah.
Ndio. Mishe zikoje lakini?
Namshukuru God ana bless japo kwa magonjwa ila nipo good.
Upo good.
Yeah.
Sasa hivi naona mama wangu unazidi kunawiri, unazidi kushine, eh? Mtoto wa kike unazidi kuwa mrembo. Vipi lakini?
Kawaida tu, si unajua tena.
Ndio.
Umaskini ndo unasababisha niwe hivi.
Umaskini.
Yeah.
Sasa hivi hela imepungua.
Yani imepungua na kuambia maisha magumu blaza. Na sota sasa hivi mtaani kutafuta tu kijelo tu, yani imekuwa hivi kabisa.
Imekuwa issue.
Yeah.
Da, sasa hivi unajihusisha na nini?
Mimi niseme sasa hivi sijihusishi na chochote kile kabisa, tofauti tu na mapenzi, yani hakuna kingine kabisa.
Sasa hivi umeamua kuingia kwenye mapenzi.
Kama kasi unajua tena maisha magumu sasa hivi.
Maisha magumu.
Yeah.
Kwa unategemea katika swala la mapenzi ndio unapatia pesa.
Amna, bora tu niende sehemu ya utulizo wa moyo wangu fresh barida kuliko kuhangaika hangaika najua kutafuta hela wakati si unajua Januari imekuja na masuala ya mbese nini 1 2 3. Sasa mimi sitaki masuala hivyo.
Hautaki masuala yetu.
Yeah.
Kwa masuala mabia mbese nini kwa upande wako vipi?
Amna, mimi sema tu ni kulingana na tamaa, si unajua tena. Tunakubali simu zituendeshe kuliko si kuendesha simu. Ndio kibaya hicho.
Ndio. Labda hivi ishawahi kutokea kwa upande wa Lilian, labda kuna mtu akakufuata akakwambia kuna mshiko hapa inabidi tuangalie vitu hivi hapo. Ishawahi kutokea kwa upande wako?
Yeah, mimi niseme ishawahi. Ila siwezi nikaweka public kivile labda nimtumia au vipi, kaushia tu, si unajua tena.
Kwa nini usizungumze ya kwamba uliwahi kutokea ukatuma au kutuma?
Mimi niseme tu sikutuma kulingana na vigezo na masharti. Mimi nimwambia hivi akipindua ile yangu milioni 90 ya mwaka jana ile hapo fresh namtumia. Sasa unajikuta yeye anatuma laki 5 kapeleke wapi brother? Si utopolo unaniletea njaa tu ndani ya nyumba.
Kwa hiyo ikitokea labda mtu akitaka kuona mwili wa Lilian hapo labda mpaka apindue ile milioni 90.
Yaani ukipindua hapo, yani keshi mpaka tunaita media kabisa zitusogelea. Yaani unahesabu keshi pale unapindua ile milioni 90 hapo fresh barida utakiona, ila Kuna mtu anakiona masaa 24, sio lazima uone bro. Yeah.
Kwa alikuwa ni nani huyo ambaye alimfuata Lilian na kuhitaji kuona vitu kutoka kwako?
Mimi niseme hawezi akawa kwenye haya mazingira kambini. Si unajua tena watu wa Marekani ndio wanasababisha. Wanaona kila mtu akimtumia hela nini anaweza kutumia mwili wake, ila mimi kwangu no.
Ndio.
So mtu wa kambini ni wa USA.
Alikuwa ni mtu wa manje huko.
Yeah.
Alikuwa ni mpenzi wako vipi?
So mpenzi alikuwa tu design fulani, alikuwa anataka kunidesign manguo 1 2 3. Si unajua tena.
Yeah.
Alikuwa anatumia mshiko nini, nanunua mavazi, mshiko nanunua kiatu chochote kile. Sasa ikafika kitu, si unajua ikizidi sana inakuwa too much. Sasa ikazidi ikawa ajabu. Sasa mwisho wa siku aka kila muda akinipigia simu, yani ni call tu, video call. Sasa namwambia mambo gani? Hata toka tu bafuni kwenye kanga, kupokea simu video call, nikajua huyu anataka mzigo huu. Nikaona ni ubanie nini, si unajua tena, na funguo nikatupia kwenye choo. Sasa hivi akupata mzigo ya.
Umeachana naye? Hakupata. Kwa washikaji nini walikuwa washaanza kumendea hapa.
Yani kumendea baba, si unajua tena, ila Mungu kanivusha, mwaka mpya mambo mapya bro.
Ndio.
Yeah.
Ila ikitokea mtu akileta mshiko mkubwa hapo unapindua meza.
Kupindua inategemeana. Ila vya kwangu mimi na mimi vizi vikaonewa na watu wa kambini nini? Hamna. Mimi nishazoea masuala ya live.
Hapana.
So swala ya kwenye simu hiyo ni vingine, yani tofauti bro.
Hiyo live yani ni maana yake nini hiyo live?
Yangu live nishazoea tuseme, yani tuseme tu ya kitandani ya live mimi na ule nimpendaye basi. Kuhusu swala ya simu nijirekodi sina hiyo time bro. Yeah.
Hivi tunaweza tukatarajia labda kuona siku Lilian mitandaoni huko naye vitu vyake vikisambaa?
Yani hiyo brother. Mimi niwe tu mkweli. Yani hamtokaa muone kamwe tena, nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Amuoni kabisa.
Hatuwezi kuona.
Amna.
Au vipi? Na unawaambia nini wale ambao wanamjaribu Lilian kuhusiana na issue kama hizo hapo?
Mimi niseme tu amnipati. Nilipolalia mimi ndipo nilipoamkia.
Wanakuambia wanakutaka lakini hawakupati.
Hawanipati.
Watahaso sana.
Yaani watapambana yani, na bado mwaka huu. Si ni mwaka wa mafanikio, si unajua tena wa kubadilika. Hali uliyokuwa nayo mwaka 2024 achana nayo, sasa hivi ni mwaka 2025 bro. Badilika, achana masuala hayo, sijui ya kutamani vitu. Si unajua tamaa inakujaga kulingana na ukiona mimi sina kitu, afu unakitaka kile kitu na una hata hicho kitu kenyewe cha kupata kile kitu. Tamaa inakuja mwisho wa siku ndio kama hivyo tena tunaanza masuala ya Teddy sijui wa nani au sijui wa Oprah, mimi sielewi masuala hivyo. Sio shida zangu, kaushia tu.
Kwa tamando zinapelekea mpaka tunakutana na vitu kama hivyo mtandaoni.
Tamaa, si unajua Januari imekuja na krizi ya ajabu. Yaani watu lazima wapostiwe sana, hawana hela bro.
Watu sasa hivi watu hawana hela Maisha yanatupiga sasa hivi.
Magumu, si unajua sasa hivi yani kupata tu hata kibuku isha kwa issue na sota nini unaaso mpaka mwili joto.
Ndio. Yeah, kwanza tungetaka tujue kuhusiana na bimdada Lilian, eh? Unaonekana binti fulani hivi ambaye umesema issue sasa hivi hauna nazo, lakini kuna mchibaba wako fulani umechili naye, una enjoy maisha au vipi? Umewekeza kwenye mapenzi sasa hivi. Watu wanataka kujua ni nani ambaye sasa hivi anamiliki hichi chombo hapa.
Mimi niseme tu brother, kwanza hiyo yani niseme tu ni maneno ya watu. Yawezekana umeunda vya kwako kwa mimi sielewi. Hebu nifafanulie kwanza vizuri mimi nikuelewe kiundani zaidi.
Wanasema kila mwanamke mzuri akosi mmiliki anaimiliki hiyo sehemu au vipi?
Au sio?
Kila mti mzuri wenye matunda haukosi mmiliki. Tunataka tujue nani anamiliki hapa.
Mimi niseme hapa kuna mtoto wa mtu, yani mtoto wa mama mkwe, yani au basi kauteka moyo wangu, yani kiasi kwamba mpaka akiniwekea yeye na hela hapo. Mimi naacha hela sasa hivi namfuata tu Yesu, unajua tena.
Mtoto nani huyo? Mtoto wa mama mkwe Lilian? Nani?
Brother, sio lazima niweke public. Kuna ambea kule wacheki walivyo na visheni vya Bukujelo. Si unajua tena. 1 2 3.
Inafanya Inatakiwa watu waelewe au vipi?
Haya.
Kwa sababu Lilian ni moja kati ya mabinti ambao tangu watu waanze kumfahamu Lilian hawajawahi kuona siku yoyote ila au kufahamu ya kwamba huyu hapa ndo anatoka na Lilian. Leo inabidi uwape kama surprise fulani hivi watu waelewe ni nani.
Oya, mimi niseme tu mnamfahamu, ni kijana fulani hivi mzuri, so yani niseme ni so yani ni HB wa maana hapa kambini hakuna kama yeye. Na nikiwatajia naye hapa nadhani kila mtu comment atadondosha hapo chini, oh hujui kuchagua, ila sio shida zako.
Ndio tunataka tumjue sasa nani.
Mimi niseme tu anaitwa anyway Sad Brown.
Sadi Brown.
Yeah.
Hata kwanza Ismakani ni furahi au vipi? Kumbe Sadi Brown hapa ndo sehemu ambayo sasa hivi amewekeza wewe.
Kama kasi unajua tena.
Ndo mtoto wa mama mkwe.
Wa mama mkwe, yani milioni 90 ikiwa hapa na yeye mimi naacha kwanza milioni 90.
Da.
Nafuata chombo wa mama mkwe.
Da. I say mpaka Ismakani nimestaajabu maana sikutegemea kusikia kwamba Sadi Brown ndo anamiliki hapa.
Sasa ukutegemea kwa nini? Sema tu sasa hivi sikuwa nataka niweke public. Sema kimeniwasha. Si unajua tena ukificha ficha nini itakuja kwa ajabu. Bora tu niongee wasije wakaninyang'anya bure bure.
Kuna watu kuna
Wajua hapa mmiliki wa Sad Brown sasa hivi ni Lilian Queen, Peace of Milioni 90. Mimi nachekaga tu.
Chikaga tu. Usije ukakaa kimya, kumbe kuna wana huko wana menea menea huko.
Nimemaliza. Kuna wana yani wanamendea yani taratibu taratibu.
I see. Yeah, kwanza mpaka sasa hivi tunataka tujue wewe na Sad Brown una muda gani mpo kwenye mahusiano?
Mimi niseme tu sasa hivi niseme tu miezi 4 sasa hivi niko naye.
Ndio.
Ila tukutaka kuweka public, si unajua 1 2 3 mambo hayajakaa sawa. Mambo yakiwa sawa, kuna baadhi ya matukio mtayaona na mtajua kweli natoka naye au vipi.
Ndio.
Yeah.
Yeah, na pia kuna tukirudi before Sad Brown aliwahi kumfukuzia Ashanti ambaye alikuwa ni rafiki yako na aliwahi kumjililia sana mpaka ikafikia stage akaandika nyimbo.
Yeah.
Kwa upande alivyokuja kwa upande wako kuja kuibukia na alifahamu kabisa huyu ulikuwa ni rafiki wa Ashanti. Hili swali lilikuwa vipi?
Mimi niseme tu yawezekana kwa kachoka, yawezekana wewe imagine tu kila siku nikulishe tu ugali na tembele. Kweli ukose kwenda kununua hata dagaa, itaeleweka hiyo.
Hapana.
Haitokaa really, bora uchange mboga nini huku na tembele huku nini fresh barida. Ila kuhusu swala ya Ashanti kaushia. Sasa hivi ni Lilian Queen yupo kwenye chata kuhusu swala ya Ashanti, apambana yeye madini, sio masuala kufuatilia mtu wangu bro. Ya ndo kama hivyo.
Akae mbali na mtu wako.
Akae mbali kabisa na mtu wangu, nampenda sana. Yani I love you so much Sad Brown popote ulipo.
Popote alipo Sad Brown hapo imemfikia au vipi? Iwapo ni salamu ambayo Lilian Queen amemtumia bebe wake, sweetheart wake, la hazizi wake, huba la moyo wake au vipi? Yeah. Na pia kuna kipindi fulani tuliona pia Sad Brown alikuwa akililiwa sana na bimdada Leila Queen kwenye mitandao ya kijamii mpaka ikafikia stage Lilian akasema kwamba Sad Brown akisema asiende kwenye mahusiano atachukua hatua ya kujinyonga.
Yeah.
Kuna changamoto nyingi ambazo Sad Brown alizipitia kipindi hicho kufuatana na Leila Queen. Kwa upande wa Lilian, hili swala wewe lilikuwa vipi kwa upande wako?
Mimi niseme tu ule ulikuwa upuuzi, ila sema mtu akipenda anapenda. Mimi siwezi jua yani mwisho wao wa mahusiano ilikuwa lini wala nini. Yani sinaga mambo ya kufuatiliana kiufupi.
Ndio.
Kama wameachana wameachana, si unajua mwaka mpya mambo mapya. Inawezekana kwenye huu mwaka kapenda awe na Lilian Queen, maana ndo tulizo wa moyo. Lilian Queen hapa alipo anajua formula ya 1 jumlisha 1 unapata shilingi ngapi. Sitaongea mengi.
Kwa wale ambao hatujui moja jumlisha moja tunapata shilingi ngapi?
Jiongeze baba, utajua kama ni 11 au vipi au mfuko wako wa bukujelo.
Kama itakuja kuwa 2 au 11.
Yeah, utajua ujui.
Utajua ujui. Yeah, na pia labda tungetaka tujue kuhusiana na ile hapa. Alexander TV Online tumeandalia bonge la party. Watu kama nyinyi ambao mna kapo zenu, eh? Mtu kama Lilian na kapo yake Sad Brown siku hiyo. Tungetaka tujue umejipanga vipi kuhusiana na siku hapo ya Red Valentine ambapo Alexander TV Online tumeandalia bonge la party, show to show, vibe to vibe. Siku hiyo mnakwenda kuvaibuka na wasanii hapa nyumbani kwenu, huku pembeni yako ukiwa na kapo yako.
Yeah, mimi niseme bila shaka nitakuwepo Lilian Queen na kapo yangu. Nishaitaja hapo, anaitwa Sad Brown. Usisahau siku hiyo nitakuwepo tarehe 14 mwezi wa pili. So na hiyo siku kuna bonge la idea ambayo tunaandaa mimi na mpenzi wangu. Kama hujawahi kuona matukio ya live, siku hiyo tutaonesha live. Kuna mavazi tutavaa, yani tukifika hapo kwenye sherehe, yani hakuna wengine ambao watakaozivaa. Ni mimi tu na kapo yangu fresh barida.
Ndio.
Hapana nyinyi mtakuwa navaa sijui vi t-shirt mara huyo anacho, mara ule amna. Sisi tunapiga yani acha tu maisha kambi ndio hivyo tu.
Inakuwa sare sare maua ile red and black.
Ila mimi na kapo yangu tutavaa kitu tofauti kabisa na nyinyi.
Ndio. Yeah, unaizungumziaje pia siku hiyo ya Red Valentine?
Ya, mimi niseme tu hiyo siku itakuwa siku bomba sana. So usisahau kuna tukio ambalo tutaiachia hiyo siku, na vile vile mzidi kufuatilia Alexander TV ili uwe wa kwanza kupata new update zake.
Ndio.
So usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ndio kama hivyo.
Alexander TV for professional update.